Bandari baada ya kile kinachozungumzwa kila wakati kwamba mkataba ule ulikwisha muda wake. Kwa hiyo hivi sasa hili eneo lipo chini ya TPA au chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania, na niseme wazi kwamba tokea tarehe 31 kuelekea tarehe 1, siku ile ya mwaka mpya, shughuli zile zilirudi TPA na hasa katika bandari ya Dar es Salaam, lakini kama unavyoona hakuna kusimama kwa shughuli. Shughuli zinaendelea vizuri kwa ufanisi zaidi, na tunaamini ufanisi utakuwa zaidi. Hatujamaliza bado mwezi, tuna siku 17, 18. Kwa hiyo tathmini itakufikia ofisini kwako, lakini ukitizama zile indicator kwa maana ya idadi ya meli tangu tarehe 1, idadi ya makasha ya import na export tuliohudumia, basi yanaleta picha nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba eneo hili gati namba 8, gati namba 9, 10 na 11 lipo kwenye usimamizi wa TPA kwa sasa. Lakini jambo moja tu ambalo pia ni vyema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ukatambua, hawa wanaofanya hizi shughuli za operation kwenye mitambo na shughuli mbalimbali ni Watanzania wale wale, kwa hiyo wapo kwenye usimamizi wa TPA kadiri taratibu zile za kiutumishi zitakapokamilika, lakini kwa sasa tunaendelea nao kama kawaida. Lakini la kufurahisha zaidi ni kwamba makusanyo yote ya serikali yamefunguliwa utaratibu maalum, akaunti zake maalum, kwa hiyo fedha inaingia kwenye serikali.
Ni naibu mkurugenzi au nani?
Mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam.
Sio yule kule, yule nani yule? Yule nani?
Yule mkurugenzi wa
Wewe ndo naibu mkurugenzi siku hizi? Si ulikuwa bandari ya Dar es Salaam?
Naam.
Wewe ndo bandari sasa Dar es Salaam. Aha, sawa sawa.
Ndio maana nimemwachia yeye.
Ehe, maana nilikuwa najua wewe zamani ulikuwa hapo. Niwashukuru sana uongozi wa bandari kuanzia mkurugenzi, meneja wa bandari ya Dar es Salaam, vyombo vya ulinzi na usalama vilivyoko hapa bandarini, watumishi, management nzima, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na msafara wangu, kamati ya ulinzi na usalama na viongozi wenzako tuliokuja, mkurugenzi wa Temeke, katibu tawala wa wilaya Temeke na mstahiki meya. Tupo hapa tunahitimisha ziara baada ya kukagua kazi za ujenzi wa mwendokasi kipande cha Mbagala Chang'ombe kuja hapa mjini, baada ya kukagua kipande kidogo cha reli kutoka hapa bandarini kwenda katika reli kubwa. Lakini tatu, tupo hapa kwa ajili ya kuangalia shughuli za bandari na hasa eneo hili ambalo zamani lilikuwa likihudumiwa na kampuni ya uwekezaji ya TICS na sasa inasimamiwa na kuendeshwa na mamlaka ya bandari. Tumesikia katika vyombo vya habari, mitandao ikieleza rasmi kwamba TICS sasa hawapo, na hofu ya wananchi ni kujua kazi zimesimama au zinaendelea. Na mimi nimekuja kuona kama kazi zimesimama au zinaendelea, na kama zinaendelea ni kwa ufanisi au kwa kulegalega. La kwanza, nawathibitishia Watanzania mabadiliko yaliyofanyika ni ya ufanisi na kazi zinaendelea na zinasimamiwa vizuri na mamlaka ya bandari, na taratibu zote zimefuatwa. Watumishi hao hao kwa uzoefu wao wanaendelea kuchapa kazi kwa sababu ni Watanzania. Kwa hiyo Zaidi ni kwamba bandari wenyewe wamepata uzoefu wa kusimamia hizi shughuli, haijawapa shida. Kwa hiyo TICS wamekamilisha kazi zao vizuri, wamefanya kazi vizuri, na transition ya kutoka kwao kuja bandarini imekuwa nzuri, ya mahusiano mazuri, ya kutoathiri kazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa usimamizi mzuri wa kuwawezesha bandari kwanza kufanya upanuzi, lakini pia kuwanunulia vifaa vingine vya kisasa. Natambua uwekezaji aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan hapa bandarini zaidi ya bilioni 200 na bilioni 80 zimeweza kununua mitambo ya kisasa ya kutoa makasha, na nyie mmeona. Kwa hiyo wameanza kutoa wao wenyewe kwa mitambo yao. Kwa hiyo kwa kutumia mitambo yao ile haijawapa shida kuja kutumia mitambo hii mingine ambayo wameikuta. Kwa hiyo hongereni sana bandari kwa kazi kubwa, na tupige makofi kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu bandari ya Dar es Salaam sasa inaendelea kuwa tumaini kubwa la nchi za Kongo, Rwanda, Burundi, Malawi na Zambia, na hata majirani zetu Kenya na Uganda pia baadhi ya mizigo wanapitia huko. Kwa hiyo ombi langu kwa wafanyakazi wa bandari, imani iliyoonyeshwa na wenzetu wanaotumia bandari ya Dar es Salaam, ufanisi uliopo sasa, muendelee kuboresha, msirudi nyuma. Mizigo inaendelea kuja kwa wingi sana. Biashara na hizo nchi nilizozitaja zimekuwa kubwa. Kwa hiyo ili tuendelee kusimamia na kushika hizo biashara, ni lazima tuendelee kuchapa kazi kwa weledi na kuonyesha kwamba maamuzi haya hayakukosewa. Tunao watu wazuri na timu iliyoletwa bandarini vijana wadogo tu, vijana wa jana tu kama mnavyowaona hao. Kwa hiyo watafanya kazi kwa bidii na kisayansi zaidi. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuhudumia kwa kasi, uondoaji wa makontena kwa kasi na uzuri. Nilivyokutana na wafanyabiashara, Baraza la Biashara la Mkoa wa Dar es Salaam, nyie hawajawataja kama ni kero, wamewapongeza bandari ya Dar es Salaam, wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo muendeleze sifa hizo. Biashara kubwa tunaitegemea hapa, na mipango ya serikali ambayo Mheshimiwa Rais ameidhinisha hii miradi yote ya vipande vya reli ya kisasa, Dar es Salaam Morogoro SGR, Morogoro Makutupora, Makutupora Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza, Tabora Kigoma, yote tunategemea huku Dar es Salaam. Kwa hiyo nyie mkiendelea kuchapa kazi na mkileta ufanisi, naamini kabisa kusudio la SGR mbali ya kusafirisha abiria, lakini kikubwa mizigo, tutafanya biashara kubwa, tutaingiza mapato makubwa, ambavyo bandari ya sasa ndio mnavyofanya hivyo, mnachangia pato kubwa sana la taifa. Kwa hiyo nimefurahi na kamati yangu ya ulinzi na usalama kuja kujiridhisha kwamba baada ya mabadiliko haya, je, tunao Watanzania, tunayo taasisi bandari yetu ambao mamlaka ya bandari inaweza kweli kufanya kazi hizo? Nasema inaweza kwa 100%. Msibweteke.
Let it go, can't nobody go.